Nguvu zetu zitakuwa katika kutumaini. Nguvu zetu zitakuwa katika kutumaini. Kusudi la somo hili ni Wakristo wajue umuhimu wa kumtumaini Bwana kwa mioyo yao yote, kama Mungu kama katika magumu wanayoyapitia na kadhalika. Yaani ili somo likusaidie sasa wewe Mkristo, kijana, mama, ujue umuhimu wa kumtumaini Bwana kwa moyo wako katika hayo magumu unayoyapitia ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na tumeongozwa na mstari kutoka kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 30 ule mstari wa 15. Biblia inasema, kwa maana Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Hebu sema, kwa kurudi na kustarehe. Kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Alafu mwandishi anaendelea kusema, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Imani mama mchungaji alifundisha hapa sasa kwenye hiko kipengele, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia, kama ambavyo nilisikia, si ndio hivyo ilivyokuwa? Uligusa ka kipengele ka kutulia, si ndio? Kwa mimi nagusa ka kipengele ka kutumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Unajua, unaweza ukatembea unaona, huyu Bwana ni mzuri sana, lakini ni mwongo sana. Hiyo tayari imeharibu nini? Imeharibu nini? Anasema Naamani alikuwa mkuu wa vita, sijui wa Sheme, alikuwa na mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Sinakumbuka ile andiko la Naamani. Mkono wa Mungu ulikuwa, lakini mwenye ukoma. Yaani ukifika tu kwenye lakini hapo. Sasa hapa neno lakini linatoa sifa yote iliyotangulia. Bwana asifiwe sana. Linatoa sifa yote iliyofanyaje? Iliyotangulia. Tunaona hawa watu hawakukubali zile nguvu za Mungu, kuamini kwamba Mungu anao uwezo, kuamini kwamba Mungu anaweza kumstaresha, kuamini kwamba Mungu anaweza kuwaokoa. Hawakukubali. Ulize jirani yako, na wewe haukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kutumaini maana yake nini? Maana yake anasema nguvu zetu. Kwa nani asiyejua nguvu jamani? Si uwezo. Sasa mimi naongelea habari ya kutumaini. Nguvu zetu zitakuwa katika kufanyaje? Kutumaini. Neno kutumaini. Na mimi nimeandika hivyo hivyo kama kilivyo kichwa. Maana ningesema ningeongeza, ningesema sasa mtumishi mbona haikuandikwa hivyo? Somo linasema nguvu zetu zitakuwa katika kutumaini. Mimi ningesema Bwana au Mungu, ningeongeza kule, lakini sasa kama message iliyokuja kama hivi, lakini nirekodi kama ilivyo. Neno kutumaini maana yake ni kutaka jambo fulani litokee. Neno kutumaini ni kutaka jambo fulani lifanyaje? Lifanyaje? Litokee ili kidhihirike kilichofanyaje? Kilichokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi fulani nilienda shule moja ya msingi. Babu yangu alikuwa amepangwa huko, yaani alikuwa ameajiriwa. Ile mara ya kwanza tu kuajiriwa, akawa amepelekwa kijiji fulani kufundisha, lakini kile kijiji kwa kweli kilikuwa kimetawaliwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa wakati anafundisha wale watoto, kuna katoto kamoja kila akikaelekeza, yaani kana kiburi, unajua ile kiburi, kila akikafanya hivi, Sasa akaamua kukatandika. Alipokatandika kiboko, ndio ile kutumaini sasa. Unaelewa? Neno kutumaini maana yake nini? Kutaka jambo lifanyaje? Litokee ili kile kilichokusudiwa kionekane, si ndio? Sasa akawa akakosea akatandika. Alipokatandika akasema, sasa kwa sababu umenipiga naenda kumwambia bibi. Akaishia tu, naenda kumwambia nani? Kweli siku hiyo bibi akaambiwa. Bibi akaambiwa kwenye usiku saa 2 yule mwalimu kaona paka anapita pale nyumbani. Alipomwona yule paka anapita nyumbani pale, akachukua jiwe akapiga yule paka akafa. Baada ya kufa yule paka, alipolala akasikia anagongewa. Nani? Mimi ni mgeni. Mgeni kutoka wapi? Mimi mgeni. Fungua. Akafungua. Alipofungua akakutana na fisi. Sasa kukutana na fisi yule akasema, kwa nini ulimpiga mjukuu wangu? Fisi anaongea. Fisi anafanya, na kwa nini umemuua paka wangu? Ungekuwa wewe unafanya? Ungekuwa wewe ungefanya? Ungekuwa wewe ungefanya? Mbona kimya? Ungekuwa wewe ungefanya? Sasa ashukuriwe Mungu. Yule mwalimu alikuwa anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungekuwa mwingine ungeandika saa 24 kazi mimi basi tena. Uongo kweli? Yule babu alipofika mahali akasema, kwa sababu nyinyi mmekuja kwa njia za nguvu za giza, liko tumaini ambalo nalitumainia mimi ni Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Babu akapiga magoti siku ile akatangaza habari ya kwamba Bwana uliniambia vita hivi sio vya kwangu, ni vya kwako. Oh, shughulika na Bwana, shughulika nao hawa. Aliposhangaa akasema hivyo, baada ya siku 2 msiba. Sikutanii, ni jambo la kweli. Sasa hakujua kama kutegemea kama msiba utatokea, lakini Mungu alisababisha msiba. Jina la Bwana likafanya. Unajua mahali pengine lazima tu ufike mahali wanasema lazima kimoja kife ili utukufu wa Mungu ufanye. Kwani Isaya, Biblia inasemaje? Baada ya mfalme Uzia kufa, Isaya alifanya alifanyaje? Ni wasome Biblia. Alimuona nani? Haijalishi siku Uzia kama nini, lakini kama jambo Mungu amelikusudia kuonyesha utukufu wake, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu walifika mahali wakakataa kukubali kwamba yuko Mungu wao aliyewatoa Misri kuwapeleka Kanani. Baada ya kufika Kanani wanafanya mambo yao mengine, wakafika mahali wakamsahau Bwana Mungu wao. Baada ya kufika Mungu wao wakaanza kutumaini vitu vingine. Ukisoma mstari wa 12 wa Isaya 30 mstari wa 12 ndipo habari hiyo ilipotokea. Inasema hivi, basi kwa ajili ya hayo Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwaidharau neno hili. Biblia inasema hivi, nimewaandikia ninyi Vijana, kwa kuwa mna nini? Na neno la Mungu linakaa, anasema kwa kuwa mmelidharau neno hili. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Unatangaza kwa mamlaka ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatangaza kwa mamlaka, una nguvu kwa mamlaka ya nani? Uangalia hata trafiki barabarani. Unafikiri akikusimamisha kwa mamlaka ya nani? Hata kakiwa kadogo kembamba hivi utapaki gari pembeni. Kwa nini? Iko nguvu nyuma. Anafanyaje? Anaitumainia. Ukidharau tu kidogo hivyo hapa. Unamchezea mzee wewe. Yaani usiposali maombi mzee, maana yake utaadhibiwa tu utake usitake. Sasa hao Bwana, Biblia inasema hivi, basi kwa ajili ya hayo Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwaidharau neno hili na kutumainia jeuri. Vijana, na kutumainia nini? Yaani ujeuri ndio anaona kama ndio nguvu anazozitumainia. Alafu anasema na ukaidi na kuyategemea hayo. Sasa wao wakawa wanatumainia jeuri, wanatumainia ukaidi na mambo yapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tupo? Wewe unatumainia nini? Yaani vijana wajeuri. Biblia inasema hivi, mwana mwenye hekima humfurahisha baba, mwana mpumbavu ni mzigo kwa nani? Kwa nini baba? Mbona kutajwa baba? Mbona baba hakutajwa? Naamini kwamba mama ni mwalimu mzuri kwa mtoto wa kiume na wa kike. Lakini pamoja na hayo, mama naye hatakiwi kutegemea akili yake. Hatakiwi kutegemea nini? Anachopaswa ni kumpelekea anayemtumainia kwamba kijana wake atamfundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaelewana vizuri? Maanake maandiko yanasema baba, kwa sababu tunaambiwa kwamba watoto wetu watafundishwa na nani? Wewe mkabidhi tu Yesu amfundishe kijana. Ni kweli tunachozungumza ni kwamba ulimwengu huu tulionao sasa, huu ulimwengu tulionao sasa unajitahidi sana kumkamata kijana, kama ambavyo mama mwenyekiti katibu wetu alituambia kwamba kanisa letu hili ni 90% limebebwa na vijana. Sasa kijana akiharibika, kanisa limeharibika. Kijana akikengeuka, kanisa limekengeuka. Kijana akiwa muongo, kanisa litakuwa. Kijana akiiba au ni mwizi, kanisa zima litakuwa. Kwa nini? Vijana wana nguvu. Kijana akiwa na ushauri mbaya kwa kanisa, kanisa litaharibika. Wasihi sana vijana, kanisa linawaamini, kanisa limewapa mamlaka, kanisa limewapa uwezo, lakini msifike mahali sasa vijana jeuri, ukaidi, mkaanza kutumainia hayo. Tegemeeni Mungu, ndio maana mtumikieni Mungu muumba wako kabla ya ujana wako hujafanya. Kumbuke Bwana muumba wako kabla ya ujana wako hujafanya. Katika siku zako za ujana wako kabla hazijaja siku mbaya, mkumbuke. Unachotakiwa wewe kijana ni kumkumbuka muumba wako kabla hazijaja siku mbaya. Utakaposema sasa natamani kuhubiri, huna nguvu. Sasa natamani kumtolea Bwana, huna nguvu. Natamani kufanya jambo hili, huna nguvu. Lakini kipindi wewe ukiwa kijana ulikuwa unatumainia mambo mengine yasiyofaa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa nini wamama nao wameambiwa watangaze habari? Ni jeshi kubwa kwa sababu wamepewa uwezo wa kutangaza nini? Habari. Na hata hao vijana wanasema mnaweza mkatutangazia habari kwa watoto wetu. Bwana, tunaishi kwenye utandawazi sasa. Tunaishi kwenye dunia hii ambayo kwa kweli dunia hii ni chafu sana. Anayetafuta ni kijana, kwa sababu kijana ni nguvu kazi ya taifa.
Nguvu kazi ya kanisa. Kijana tunamtegemea kila mahali. Sasa kijana akiharibika, dunia ikamchukua, maana yake tumekosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andiko letu linatuambia kwa habari ya kutumaini, nguvu zetu ziko katika nani? Katika Kristo Yesu. Na context ya somo langu hili ni kwamba tujifunze kutumia akili zetu katika kumtumaini Bwana. Tujifunze kumtegemea Yesu katika mambo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijaribu kuingiza jambo lako kwa uelewa wako, kwa ufahamu wako, bila kutumaini nguvu za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alikuwa anaongelea habari ya mavazi kwa vijana. Ni kweli kama sisi ni nembo ya kanisa vijana, ni kweli tunatakiwa hata muonekano wetu. Hata Timotheo aliambiwa kabisa wakati anataka kupewa majukumu ya kazi, kijana anaambiwa jitahidi kujionyesha kama umefanya nini, umekubaliwa. Alafu akamwambia katika usemi wa, hebu sema katika usemi, yaani uonekane katika usemi. Oya, mtu anaita oya, mshikaji vipi? Hiyo ndio lugha ya vijana. Gonga basi. Zamani pale nilikuwa namwambia hivi, wewe hii lugha ukiitwa mahali unaweza ukabadilisha kweli msemi? Eh? Oya dingi. Eh? Wewe maza, wewe vipi maza wewe? Bwana aliniletea mambo ya mwaka 47. Alafu mimi nataka niulize, hii 47 mbona kuna nini? Wewe mwaka 47 kijana ulikuwepo mwaka 47. Mbona tunaongea hivi? Ah, mama, mambo ya mwaka 47 ishapitwa na wakati. Kwa nini sio 48? Au 49? Nyewe mmeonea 47. Kulikuwa na nini 47? Muulize kijana, hebu kijana wako muulize, unapomwambiaga mama yako baba yako, haya mwaka 47. Ulikuwepo mwaka 47? Eti alishapitwa na nini? Ya mwaka gani? Alikuwepo. Eh? Alikuwepo mwaka 47. Eh? Sasa hiyo lugha gani mnatumia kwamba bwana maza sijui nini? Halafu mbaya. Yaani kwani ukivaa tu wewe suruali yako hii ukanani tukafunga hivi kama kuna shida gani? Eti mpaka ni kamba mpaka inavuta inakuja huku. Si hauna na kitu kilichovaa kule ndani. Wewe mtu wako kusema uchi uchi unatuonyesha tu uchi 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 uchi. Eh? Tunategemea ukija kanisani hapa tukuone kijana smart, tukuone kijana katika usemi wako uko vizuri, na tuone mwenendo wako kijana uko vizuri. Jina la Bwana linaendelea kufanya nini? Kutukuzwa. Unasema hakika Bwana leo tumemuona. Hivi mfano, mimi nataka tutoe mfano kwa sababu hata kama ulitolea mfano sio dhambi. Kijana wetu, mgeni wetu angekuja aeleweki eleweki hapa mchungaji, ingekuwaje? Eh? Au ukivaa suti kama mimi kijana kuna shida gani? Eh? Alafu ameanzisha mtindo mwingine, anavaa kiatu alafu havai socks. Anasema wewe mjini zaidi. Anasema au suruali iko humu. Wanaita njiwa eh? Kako humu kasuruali humu. Eh? Havai socks. Alafu anakuwa na kanini? Kaeleni kamepigwa hapa. Kanini? Kaeleni kamepigwa, tunamuuliza, vipi bwana? Anasema sasa Agano la Kale wewe soma tu kwenye kitabu cha Kutoka ile 33 sio 32 ile utakuta Mungu anawaambia Haruni, anaambiwa vue pete zao na hereni ziko masikini, na vijana walikuwa wamevaa. Kwa hiyo sasa mimi nikivaa kuna shida gani? Anakusomea mpaka andiko. Haya, unamkuta sasa kijana anakupigia mpaka na rasta huko juu. Eh? Alafu anatibua tibua hivi. Anaweka na vinini vile virasta. Anaambia bwana vipi? Inakuwa sasa. Kwani Samsoni sina yeye alikuwa na rasta. Samsoni alikuwa na nini? Alikuwa na rasta. Eh? Samsoni alikuwa na nini?
Mwambie jirani yako huyo kijana, mwambie sasa kijana, unatakiwa uamke. Umtumikie Muumba wako kabla hazijaja siku mbaya. Kabla hazijaja siku nini? Kuta kijana analewa tu muda wote, umelewa tu masigara, mpaka sauti unaibadilisha. Yaani mpaka sauti inabadilishwa na masigara na mapombe. Ukiongea utafikiri mzee anaongea. Sasa huyu jamaa anaongea, mbona sikia kama sauti ya mzee Ngoboko? Una wewe mzee Ngoboko, wewe kijana mbona wewe mzee Ngoboko kuna sauti yake hivyo ya kizee? Ni mfano. Nini? Ni mfano. Kweli, yaani vijana wetu tunaona ukimwangalia, jamani, vijana, dunia imeharibika. Dunia inamtafuta kijana. Dunia ndio inakutegemea wewe kijana, nguvu kazi. Na mbaya zaidi sasa kwa vijana, tumeingia kwenye wimbi la ushoga. Hatutaki kumtumainia Mungu. Tunaingia kwenye wimbi la nini? La ushoga. Hivi kweli sisi vijana kama tutaendelea wimbi la ushoga, huko kesho tutatengeneza taifa la namna gani? Tutatengeneza taifa la namna gani? Hakuna tena taifa. Alafu mbaya zaidi wameleta tena miundombinu mingine. Sasa hivi wameleta maartificial mwanamke. Anatafuta nani? Kijana. Anatafuta nani? Yaani wewe unarekodi tu miezi yako 6. Karibu baby, ninakukaribisha. Nimesetiwa tu, ninaongea. Sasa wewe unasema, mimi mke wa nini wananitia ma stress? Bora hili lililotengenezwa automatically linafika tu linanibembeleza, linanivalisha nguo, linaniambia karibu baby, linakutengea mpaka chakula. Limesetiwa hivyo, linakutengea. Yaani mpaka kila kitu linakuhudumia. Eti kisa umepata manini? Na yule mke wa tunaelekea kubaya. Tunaelekea kubaya sana. Na anayetafuta sio mzee, anatafuta kijana. Hebu nimejikita sana kwa vijana. Maana nyinyi ndio tunaowategemea. Sisi ndio tunaotegemewa. Amen. Amen. Hili wimbi limekithiri kabisa sasa. Lakini kwa sababu Biblia inasema wakaacha kumtumainia, wakaanza kutumainia jeuri yao, ukaidi wao, nguvu zao, mamlaka yao. Kuna mfalme mmoja sikumbuki, nakumbuka kama kitabu cha Mithali ile sura ya 31, kitu kama hicho. Kitu kama nakumbuka. Wale wasoma Biblia, hebu tuangalie kidogo hapa. Na hisi ni Mithali 31. Ule mstari wa kwanza na wa pili. Kijana anawekwa madarakani, lakini mama yake anampa usia. Na hisi kama hapo. Anasemaje? Anasemaje mstari? Ndio. Yes.
Mstari wa kwanza. Maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake.
Mausia aliyofundishwa na nani?
Mama yake.
Swali langu, kwa nini baba hakumfundisha? Turejee kule. Mwana mwenye hekima humfurahisha nani? Aliye mpumbavu ni mzigo wa nani? Sasa mama amekataa upumbavu, anatoa usia kwa mtoto. Tuendelee.
Ni nini mwanangu?
Ni nini? Ni nini mwanangu?
Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
Tena ni nini? Mwana wa tumbo langu?
Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Tena ni nini? Mwana wa nadhiri zangu?
Mstari wa tatu.
Ehe.
Usiwape wanawake ndugu zako,
Hebu rudia.
usiwape wanawake ndugu zako,
Mmesikia huko nyuma kwamba huyu kijana anaambiwaje?
usiwape wanawake ndugu zako,
Kwa sababu kijana ana nini? Ana nini? Usiwape.
wanawake ndugu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme.
Ehe, kwa nini asiwape? Wala moyo wako usiwape wale waharibiwa nani? Watu gani? Wanaoharibu wafalme. Vinyo, pombe, na mambo kadha wa kadha, si ndio? Ili yasiharibiwe na nani? Na wafalme. Endelea.
Mstari wa nne. Ee Lemueli, hakuwafai wafalme.
Ehe. Kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Biblia inasema tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa, si ndio? Akatufanya kuwa wafalme, ndio kinachoongelewa, na makuhani, si ndio? Na Miliki juu ya uso. Kwa hiyo mvinyo haumfai kijana kama mfalme, kama uliyezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Akaendelea kusemaje?
Wala haifai wakuu waseme,
Wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo?
ki wapi kileo?
Oya, mimi nasikia steam sasa hivi mwanangu. Kiko wapi bwana? Nasikia kuvuta, kiko wapi? Na mtu mmoja alikuwa anamwambia, "Angalia, mwili wako ni mtaji namba. Mwili wako ni mtaji namba moja. Ukiuharibu mwili wako umekosa maisha." Sasa huyu mama anatoa usia kwa mwanaye, anamwambia, sikiliza mwanangu, ili uweze kuishi, si ndio? Hiki kiepuke, hiki ni sumu kwako, ili uishi maisha marefu. Pombe mbaya, mvinyo mbaya, wala nguvu zako usiwape wanawake. Sasa kijana, kwa Asha umegawa nguvu zako, kwa Stella na wewe umegawa nguvu zako. Sijui kama mna majina hayo, mimi natoa mfano tu, sisi kama naongea habari hiyo. Yaani kwa nani yule sijui nani unamwaga nguvu zako? Nane, unafikiri ni fahari? Mimi naongea na vijana. Ukirudi huko hoi. Halafu sasa unapewa tu kazi ya kufanya, huwezi kufanya. Lakini ukiamka na mambo wa kwanza. Mtu umetengeneza mpaka na mavumbi ya watu huko, mnajua wenyewe. Haya yote na mtaji na tafuta nani? Yanamtafuta nani? Alafu wao wanaona kama ufahari fulani. Amka kijana, amka, amka mama. Sisi wazazi tutaendelea kuwafundisha. Tutaendelea kufanya nini? Hatuchoki, kwa sababu kweli ulimwengu utakufundisha. Lakini ukija kwangu mimi baba au mama, nikikwambia acha, acha. Mimi ndio kwanza kuliona jua kabla hata mwaka wa 47 unaosema 47, wewe unaukariri kila siku unatuambia mwaka 47 ulikuwepo. Angalau hata mzee mchungaji wetu mwaka 47 anajua kulikotokea nini. Lakini wewe hujui, wala mimi sijui. Wakina mzee Mungu wanajua mwaka 47 alikuwa kama nini. Wakina mzee Mwakyoma wanajua. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa basi, nataka nikuletee habari ya kwamba unapomtumaini nguvu za Bwana tokea. Jambo la kwanza ni hili hapa. Kwa sababu tunapomtumaini Bwana, kwa sababu hutupigania sisi na kutufanya tunyamaze kimya. Si kama mnaelewa? Tunapomtumaini Bwana kuna sababu. Nataka nikuonyeshe sababu za kuendelea kutumaini kwa Bwana, kwa kuendelea kutumaini nguvu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kwa sababu Bwana hutupigania sisi na kutufanya tunyamaze kimya katika mambo tunayopitia, aidha ni magumu, mateso, magonjwa na kadhalika wa kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 mstari wa 14, Biblia inasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu. Kipindi kile wana wa Israeli sasa ndio wametoka utumwani, wakashangilia, wakatoka na mali mengi, wakafika mahali sasa Farao naye akafanywa moyo wake tena ukawa ni mgumu, akaanza kuwafuatilia wana wa Israeli. Ghafla macho yao, Biblia inasema kwenye ule mstari wa 10, wakainua macho yao, wakatazama nyuma, wakaona jeshi la Farao. Biblia inasema kwamba wakafadhaika sana, wakaogopa. Musa naye akaendelea kulia. Alipolia Musa akaenda kwa Bwana. Bwana akamwambia, wewe Musa, mbona unanililia mimi? Hilo nalo lilikuwa ni swali gumu kwa Musa. Sasa wewe umeniambia niwatoe hawa watu niwapeleke Kanaani. Sasa imefika hapa, jeshi tena linakuja. Sasa ninapokulilia tena Mungu naona anaambia mbona unanililia? Kwa Musa ilikuwa ni mtihani mgumu hilo swali. Lakini Musa baada ya hapo analia analia, ndipo jibu linatoka. Musa, una nini? Anaulizwa una nini?
Una nini? Nina fimbo. Lakini kabla ya kuambiwa na nini, Mungu anamwambia Musa, waambie waendelee mbele. Waambie alipolia anaambia waambie waendelee mbele. Sasa kule wanapoambiwa waendelee mbele kuna bahari. Kuna nini? Eh? Kuna nini? Hivi ungekuwa wewe ndio unaambiwa unafanyaje? Sasa Mungu anaambia niende kanyaga moto. Endelea tu mbele. Endelea. Kweli Musa akalitunza lile neno. Akafika akawaambia wana wa Israeli, mzee, tunaye Mungu. Tunaye nani? Ameniambia jambo hili. Japokuwa mimi nilienda mbele zake ninalia. Lakini pamoja na kulia Musa ananiambia nina nini? Akabaada kuniambia na kunaona na fimbo, waambie waendelee mbele. Nadhani hakukuwa na mjadala wa kwamba sasa nayo maji tutafanya, tutakanyaga wapi kwenye hayo maji? Lakini maandiko yanasema walipoendelea mbele, baada ya yule Musa aliponyosha ile fimbo, Biblia inaniambia bahari iligawanyika, wana wa Israeli wakapita. Kwa sababu gani neno hili linatimia sasa? Anasema kwamba nitakupigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nami nataka nikwambie kijana, leo wewe simama imara katika mapito unayopitia, mwambie Bwana, katika jambo hili siwezi, ninahitaji msaada wako. Na Mungu atakwambia kijana, una nini? Utakwambia kijana, nina elimu yangu. Fanya kazi kupitia elimu yako na Mungu atafungua mlango. Oh, atafika mahali kuuliza, hata kama umeshika kitu gani, ni kitu ambacho unacho mkononi mwako. Kijana, una nini mkononi mwako? Hicho hicho ulicho nacho mkononi mwako kipeleke mbele za Bwana, na Bwana atakibariki. Bwana hakika kwamba atafungua milango, atafungua milango, atakupigania. Akishakupigania unafika mahali unanyamaza kimya. Alafu baadaye anakuuliza, oh, umefanya nini? Mwambie ni nani ninayemtumikia, ni nani ninayemtumaini mimi? Oh, walitangaza magari yao, wakatangaza fisi zao, wakatangaza ng'ombe zao, lakini mimi niliendelea kulitaja jina la nani? La Bwana Mungu aliye hai. Ndio maana akayadhihirisha haya. Ndio maana nataka nikwambie wewe, endelea kumtumaini Bwana katikati ya mapito unayopitia, iwe ni ndoa yako inapita kwenye kipindi kidogo, mwambie Bwana nipiganie, naamini ya kwamba ipo siku nitanyamaza kimya. Kimya kabisa. Unajua kunyamaza kimya, unabaki tu unasema ndio nastarehe na Bwana, ndio natulia na Bwana, ndio nastarehe na Bwana, ndio natulia na Bwana. Acha waseme, acha wafanyeje? Waseme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini tunamtumaini Bwana? Kwa sababu yeye hutufanyaje? Hutupigania na sisi hunyamaza kimya. Jambo la pili. Jambo la pili, Bwana hutupigania kwa sababu hatuna uwezo juu ya mambo yanayotuzidi uwezo. Sababu mojawapo tena nyingine ya kumtumaini Bwana ni kwa sababu Bwana hutupigania katika mambo yanayotuzidi nini? Uwezo. Tuweke hilo andiko baba. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 12 mpaka wa 15. Tusome kwa pamoja, unasemaje? Tunaongea huo mstari. Anasema wakaja watu walio mwambia Yehoshafati wakisema, wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari. Ndio. Endelea kwa 15. Yehoshafati akaogopa. Hebu sema akaogopa. Hata wewe likikujia jambo lazima utaogopa. Kwanza utakushtua, eh? Si ndio? Eh? Lakini nikikushtua usimkimbilie mganga wa kienyeji. Nikikushtua usimkimbilie babu yako. Nikikushtua usimkimbilie shosti yako. Nikikushtua, angalia jamaa alichokifanya. Huyu jamaa wakati anatawazwa kuwa mfalme alikuwa bado kijana. Alikuwa bado kijana. Sasa jambo limekuja, anaona kabisa hili jambo ni baya, hili jambo sina uwezo nalo, akaogopa kama ambavyo wewe unaogopa. Alichoogopa, angalia alichokifanya. Akasema, rudisha pale, akaogopa. Kulikuwa na kipengele kanaendelea. Akaogopa. Akaogopa. Angalia alichokifanya.
Sasa nguvu zetu zitakuwa katika kumtumaini Bwana. Akaelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika hiyo vita yote. Akatangaza nini? Ya kufanyaje? Wewe niulize tu mwenyekiti wa vijana, nataka ujue ninachokuambia ni kweli. Waambie vijana, mara ya mwisho kufunga ilikuwa lini? Nauliza na vijana, wewe mara ya mwisho kufunga lini? Biblia inasema haiwezekani isipokuwa kwa kufunga. Sasa vijana asipokula chips mchana ni shida. Asipokunywa ile energy ile wakati appetite. Yaani kama unamuua yani. Yaani unasema kwa kweli masaa 12 naishi kweli. Mungu wako ni tumbo. Mungu wako unatumaini tumbo. Sasa angalia kijana anatangaza mbiu ya watu kufanya nini? Kufunga. Tangaza watu nini? Kumbe njia nyingine, kama ndoa yako inapita kwenye matatizo, biashara yako inapita, huna kazi, kijana unapita kwenye matatizo mbalimbali, misukosuko kibao, aidha ni nini. Biblia inasema huyu jamaa akatangaza kufanyaje? Kufunga. Walipotangaza mbio ya kufunga, hebu endelea mtumishi. Yehoshafati akaogopa, Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Endelea. Yuda wakakusanyika, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya. Anasemaje? Akasema, ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusema kinyume chako? Si wewe ee Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wako Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu kwa jina lako humo, wakisema. Hebu sema wakisema. Wakisema nini? Na kutujia maneno. Maana jina lako. Ndio. Tazama jinsi wanavyotulipa. Wakija kutuchukua toka miliki yako ulioturithisha. Akaendelea kusemaje? Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo. Hebu sema mimi sina uwezo. Sema tu mimi sina uwezo kupambana na fulani. Ila yupo anayeweza kupambana naye. Yupo anayeweza. Kwa njia ipi sasa? Tunataka niulize. Hivi yanapokukuta mabaya, yanapokukuta jambo baya, kijana mwenzangu, mama mwenzangu, ulishawahi kufunga na kuomba? Huyu jamaa hakutaka afanye peke yake. Jambo lako wewe washirikishe basi na wengine unaoamini kwamba hawa tunaweza kutembea nao, tunaweza tukaomba nao hawa, wanaweza kunisaidia, wanaweza kubeba mzigo wangu pamoja na tutafika. Angalia kilichoendelea pale baada ya wao kuendelea kuomba. Baada ya wao kuendelea kuomba, Biblia inasema, Mungu wetu, maana sisi hatuna uwezo juu ya miliki kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Tatizo lingine sasa, unapokuta na tatizo, macho yako yatamkimbilia mganga wa nani? Yatakimbilia mizimu ya watu. Acha wewe, macho yako yatazame kwa nani? Ndio maana Daudi akafika mahali akasema, nitainua mkono wangu kutazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Daudi akajibu, katika Bwana alizifanya mbingu. Sasa hapo anasema macho yetu yatazama kwako. Endelea, akasemaje? Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto na Napenda sana kamstari. Angalia kategori ya watu hiyo, wakasimama wadogo wao. Mfano kama tungekuwa kanisani tungesimama na nani wadogo wao? Ni kama kina Lubango wao, si ndio? Alafu na wake zao. Baba na mama, si ndio? Alafu na watoto vijana sasa. Hebu mchungaji, tuanze sasa na sisi. Maana wametupa morali. Tunataka tutengeneze maombi watoto wetu, si ndio? Alafu tulete na wake zetu humu, alafu tulete na vijana wetu humu, tuombe jambo tuone kama Mungu atajibu. Atajibu hatajibu? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Au ndio ile tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Ndugu hapa. Hamna upendo, hamna umoja. Endelea sasa, nasemaje na watoto wao? Maana hii ni mbinu, ni kampeni itengenezwe, ni kampeni iliyofanyaje? Kama vile kipindi kile cha corona. Mheshimiwa anasema kila mtu aombe kwa imani yake. Baada ya siku tatu corona ikaishia huko. Dunia ikatambua Tanzania yuko Mungu. Tanzania yuko nani? Na mimi nataka sasa Tanzania ijue kwamba kanisa la Ukonga yuko Mungu aliye hai. Biblia inasema naye Ezekieli mwana wa Samani wakaendelea sasa, akajiliwa na neno la Bwana. Akajiliwa na neno la nani? Katikati ya kusanyiko wanaomba, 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 wanaomba kama kanisa la kwanza walipokuwa naomba, Roho Mtakatifu akawajilia, anawaambia nitengeni Barnaba na nani na Sauli. Bila kuomba Mungu hawezi kusema. Halo? Bila maombi huwezi kusikia sauti ya Mungu. Bila kusoma neno huwezi kusikia sauti ya Mungu. Bila kusikia ujumbe wote huwezi kuomba. Wakaomba. Mwana huyo akajiliwa neno la Bwana katikati ya kusanyiko anasema nini? Anasema nisikieni yenye muda. Kwanza akaanza neno la kuwafariji, msiogope. Msifanyaje? Wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa. Hivi ukitangaziwa unafanyaje? Yaani unajua kabisa hapa ni pagumu. Natangaziwa naitoa ujumbe kama usiogope. Hivi una akili, hivi una akili kweli? Yaani jamaa anakuja kuniambia nisiogope wakati ana silaha, mimi sina silaha. Una akili? Wewe lipokee neno la Bwana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope wala msifadhaike kwa jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya nani? Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Vita sio ya kwako, ni ya nani? Vita sio ya kwako, ni ya nani? Sasa sisi vijana vita vyetu watu tunamsaidia Mungu. Ndio tulipoharibika hapo tu tunapokoseaga. Wewe unakutana na vita alafu unaanza kumsaidia Mungu. Badala ya kumwambia vita ni vya nani? Sio vya kwangu, ni vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisikia jambo hili sasa, tafuta kusanyiko, tafuta watu wako, tengeneza kwa kikundi, ombeni kwa ajili ya jambo hilo na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni hili. Kwa sababu tunapomkiri Yesu, tunapomtegemea, tunapotumainia nguvu za Mungu, yeye, kwa sababu tukimkiri yeye katika njia zetu zote, na yeye huyanyoosha mapito yetu. Na yeye hufanya nini? Yaani hivi, hupaswi kutumaini jambo lolote kwa kutegemea akili yako, kwa kutegemea ujuzi wako, kwa kutegemea elimu yako, kwa kutegemea unachokiona kwamba kina nguvu kutatua tatizo. No, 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 no. Mungu hataki hivyo. Hebu tupeleke Misali hiyo sura ya 3 mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Anasemaje hiyo Misali? Anasema hivi, endelea. Mtumaini Bwana kwa moyo wako. Hebu rudia, kwa moyo wako. Somo lile lililopita niliwaambia moyo sio kipande, moyo ni kitu kizima. Sasa sisi tunamtumaini Bwana kwa moyo kipande, kwa moyo seusi. Na nakwambia kabisa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na jirani yako mpende kama. Shida sasa, jirani tunampenda kama moyo wetu wote, alafu Mungu tunampenda kama nafsi zetu. Tunakosea. Jirani mpende kama nafsi, Mungu mpende kwa moyo wako na kwa nguvu zako na kwa akili zako.
Tumeelewana vizuri hapo? Sasa shida tunampaka kipande Mungu kwa sababu kuna vitu vimekaa. Ndio somo lenu vimekaa kwenye moyo. Sasa kikaa kwenye moyo kinakuwa na nguvu kuliko wewe. Sasa hapa anasema mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako, wala usitegemee akili zako. Mwambie jirani yako kwamba tumepewa akili ili tuzitumie. Hatukupewa akili ili tuzitegemee. No, no, no. Sasa ukitegemea akili utawaza sana, alafu utakwenda kwenye kichwa chako hapa, italeta shida, italeta habari moja mbaya ya kwenda kuleta ugonjwa wa mifupa. Wewe ukisoma tu sura yote huko, anayemtumaini Bwana kwa kumtegemea Bwana, Biblia inasema kule mbele, na itakuwa afya mifupani mwako. Ukiendelea kule mbele, itakuwa afya mifupani mwako. Lakini kama usiposhindwa kumtegemea Bwana kwa moyo wako wote, ukamtegemea Bwana kwa akili zako, utaugua ugonjwa wa mifupa. Akaendelea kusema itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako, si ndio? Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito. Bwana Yesu asifiwe sana. Atayanyoshaje haya mapito? Biblia inatuambia hivi, msijisumbue kwa neno. Kitabu gani vile? Wafilipi ngapi? Wafilipi, bwana, tafuta Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Hebu angalia anachotuambia hapa sasa. Jamani, kumtegemea Bwana, kumtumaini Bwana, hakuhitaji wewe umesoma degree. Hakuhitaji uende elimu ya juu. Hebu angalia anachotuambia, msijisumbue kwa neno. Muulize kijana, wewe unajisumbua kwa neno gani? Oh Bwana, mimi mpaka leo sijapata kazi. Oh, mimi mpaka leo sijapata mke. Oh, mimi mpaka leo Bwana, hii wachumba zangu wamenikataa. Oh, mpaka leo mimi mume wangu hanitaki tena. Oh, mimi hivi yani wewe. Lakini Mungu ametupa jibu kwamba tusijisumbue kwa neno, bali katika kila neno kwa kufanyaje? Hebu weka kwanza kipengele cha kwanza. Kwa kufanyaje? Kufanyaje? Wewe unasali mara ngapi? Nijiulize, kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje? Tunasalije. Luka sura ya 11 mstari wa 2 unasemaje? Nanyi salini hivi. Nanyi Baba yetu jina lako Sasa unakuhitaji uende kwa mganga. Umetumia muda gani? Sekunde ngapi? Unajua Mungu wetu bwana anakuambia nira yangu mimi ni laini na mzigo wangu ndio hivyo. Sasa anataka tufanyeje? Na wewe sala yako unaisubiri tu Jumapili. Ni kweli hapa tumeshasali sala ya Bwana asubuhi hapa. Wengine mpaka Jumapili ijayo tutaisali. Ufanye nini? Tutaisali Jumapili ijayo tena. Kumbe anataka kwa kusali na kufanya nini? Na kuomba. Sasa kuomba, peleka ajenda zako sasa. Peleka ajenda zako, mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu sana. Ulisema ahadi zetu sisi umetuahidi, ahadi zetu zote zinatokana na kukutumaini wewe, kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu. Sijui nifanye nini. Ulisema, unamwambia ulisema nikifanya hivi na hivi na hivi utanifanyia hivi. Ulisema nikifanya hivi na hivi utanifanyia hivi. Ndio anasema na haja zetu zijulikane na Mungu pamoja na kushukuru, haja zetu zijulikane na nani? Sasa si haja zetu zote zinajulikana na watu. Haja zetu zote zinajulikana na nani? Alafu huyo unayemjulisha hizo haja zako, Kesho unasikia gazeti la Mtanzania, Mtanzania la Nipashe. Unasikia gazeti la sasa wewe ndugu yangu, mimi nilikuwa nakupa siri yangu, tunawaambia ulitakiwa kumpe siri nani? Eh? Na haja yako akasema na amani ipitayo akili zote. Ipitayo ndio nawapendaga hapa sasa. Asemi kwamba na amani itokayo ipitayo na kutegemea akili zako, haijasema hivyo. Na amani ipitayo akili zako zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa nini? Moyoni mwake wamwacha nani? Atakuwa kama fukara, lakini amebarikiwa mtu yule amtegemea nani? Na kumfanya kuwa kinga yake. Huyo atafanya nini? Atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, kwa sababu Bwana hutuzunguka tangu sasa na hata milele ili kutulinda na mabaya ya kila aina. Zaburi ile ya 125 mstari wa kwanza na wa pili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Tafuteni Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 5 tumalize. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa ngapi? Wa 5. Nanyi soma kwa pamoja sasa. Nanyi mnalindwa na Mungu na nguvu za Mungu kwa njia ya hata mpate nini? Ulio tayari kufanyaje? Unataka ulindwe na nini? Acha walindwe na mbwa zao, acha walindwe na wale walinzi, lakini sisi tunalindwa na nguvu za nani? Za Bwana. Bwana atatuzunguka kama ambavyo Yerusalemu anauzunguka hata milele ili kukulinda. Kwa maana Mungu anasema atakulinda na mabaya yote. Atakulinda na mabaya. Tumaini Bwana ili akulinde, akufanikishe, akuinue, akufariji, akutegemeze, akufikishe mahali ambapo Mungu anataka ufanye nini? Ufike. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Praise team, njoni huku tuimbe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Simama sasa. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, oh, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa na heshima. Nataka kuomba na watu ambao wanaona kwamba maisha yao haiwezekani, wanahitaji msaada wa Bwana. Tuombe kwa pamoja. Wa kuabudiwa na utukufu mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa, utukufu, heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni Baba, wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Nyoosha mikono yako juu, sema maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, neno lako la uzima, ya kwamba nguvu zetu zitakuwa katika wewe, kukutumaini wewe, kukutumaini wewe. Kwa neno lako Bwana, yawezekana Yesu Kristo nilitumaini vitu vingine pasipo kukutegemea wewe kwa moyo wangu wote, nikajikuta kwa sababu ya changamoto zangu, kwa sababu ya mapito yangu, kwa sababu ya shida zangu, kwa sababu ya dhiki zangu, nikaogopa, nikafadhaika, nikaanza kutumaini vitu visivyofaa, kiasi kwamba Bwana wivu wako ukainuka juu yangu. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote za kutokukutumaini wewe, za kutokukutegemea wewe kwa moyo wangu wote. Na leo hii Yesu umeniahidi ya kwamba kwa njia ya imani ninalindwa na nguvu zako, kwa njia ya imani ninalindwa na nguvu zako. Na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani Yesu Kristo, kwa imani Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako kwa njia zangu zote, kwa mapito yangu yote, ninaamua kukukiri wewe. Ninatambua nguvu zako, ninatambua uwezo wako, ninatambua utatu wako mtakatifu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, kwa neno lako ulituambia ya kwamba tukikaa ndani yako na maneno yetu yako yakikaa ndani yetu, ukatuambia tuombe neno lolote, na wewe Yesu Kristo utatutendea, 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 utatutendea. Ee Bwana, unajua mapito yangu, unajua njia zangu, unajua kutoka kwangu, unajua kwenda wapi, unajua kesho yangu. Ee Yesu, kwa neno lako, kwa neno lako ninahitaji msaada kutoka kwako, kutoka kwako, kutoka kwako, kutoka kwako. Ninahitaji msaada kutoka kwako. Unajua moyo wangu, unaijua ndoa yangu, unajua uchumi wangu, unajua mapito yangu. Ninahitaji msaada kutoka kwako, kutoka kwako, kutoka kwako, kama ambavyo Bwana uliwapigania wana wa Israeli wakanyamaza kimya. Ninaomba e Bwana, katika shida niliyo nayo, katika shida niliyo nayo, ninakutegemea wewe, ninakutumaini wewe, ninataraji kwamba Bwana, ipo siku nitanyamaza kimya, ipo siku nitasimulia matendo yako makuu, ipo siku nitasimulia uwezo wako, ipo siku Nitasimulia matendo yako makuu. Ee Yesu, unisaidie, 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 unisaidie. Ee Yesu, kuna mambo mazito na magumu yanayonizidi uwezo wangu, sijui niende wapi, lakini macho yangu Yesu yatazama kwako mchana wa leo, yatazama kwako asubuhi ya leo, yatazama kwako siku ya leo. Ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako katika jambo ninalolipitia. Wewe Yesu unajua, wewe Yesu unajua. Wengine nimeumizwa. Ee Yesu, niponye moyo wangu, ganga moyo wangu kwa sababu ya maneno ya mawifi na mashangazi na ndugu zetu. Ee Yesu, ponya nafsi yangu, ponya nafsi yangu kwa neno lako, kama ambavyo ulisema, uniuishe nafsi yangu sawasawa na neno lako, niuishe mwili wangu sawasawa na neno lako, uishe roho yangu sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, Ee Bwana, umeniambia kwamba nikutumaini wewe kwa moyo wangu wote, wala nisitegemee akili zangu. Katika njia zangu zote umeniambia nikukiri wewe. Ee Yesu, ninakukiri wewe katikati ya pito hili ninalolipitia sasa, katikati ya magumu haya ninayoyapitia sasa, nalikiri jina lako Yesu, kwamba ndio jina lipitalo majina yote, kwamba ndio jina lipitalo majina yote. Kwako jina lako Yesu nitaokolewa, kwa jina lako Yesu nitapona, kwa jina lako Yesu nitafunguliwa, kwa jina lako Yesu nitabarikiwa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kwa neno lako Bwana umeniambia kwamba utanilinda na mabaya ya kila aina. Kwa neno lako Bwana uliahidi ya kwamba ninalindwa na nguvu zako kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Yesu Kristo, ninakuamini wewe kwamba unaweza, kwamba unaweza ukanipigania, kwamba unaweza ukanisaidia, kwamba unaweza ukaniponya, kwamba unaweza ukaokoa ndoa yangu, kwamba unaweza ukaokoa uchumi wangu, kwamba unaweza ukaokoa maisha yangu. Katika jina la Yesu, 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 kwamba unaweza kunisaidia katikati haya ninayopitia. Mwanadamu hawezi kunisaidia, mwanadamu hawezi kunisaidia. Oh, matunguli hayawezi kunisaidia, waganga wa kienyeji hawawezi kunisaidia, lakini Bwana leo nimenyoosha mikono juu yangu kwa amri ya kwamba siwezi, ishara ya kwamba siwezi, ninahitaji msaada Yesu utokao kwako, utokao kwako, utokao kwako, utokao kwako, kwa njia ya imani. Ninahitaji wokovu utokao kwako, ninahitaji uponyaji utokao kwako, ninahitaji baraka zitokazo kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisaidia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenirehemu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umefungua milango asubuhi ya leo ili nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ndio Bwana wa mabwana. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ndio daktari wa madaktari. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ndio mshauri zaidi ya washauri wengine. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwalimu zaidi ya walimu wengine. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni tabibu mwema kuliko matabibu wengine. Baba, nakushukuru. Asante kwa rehema zako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kile ambacho Bwana umekifanya asubuhi ya leo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Nataka niombe na wewe. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru mno Kwa rehema na fadhili zako, mkono huu ambao umewekwa kwenye moyo wa mtumishi wako, ulituambia kwamba mkono wako si mfupi hata ushindwe kuokoa. Ninaomba Bwana Yesu, ganga huo moyo, tengeneza huo moyo, karabati huo moyo, ondoa kijiwe cha kutokuamini, ondoa ghasia zilizokufanya zikaleta ukaidi na jeuri na mambo yote ambayo moyo, unajua ni moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Nani awezaye kujua? Wewe Mungu chunguzaye mioyo yetu, wewe ndiye hutulipa kiasi cha rehema zako. Kwa neno lako Bwana, tazama mioyo ya watoto wako, kwa sababu sisi wanadamu tuna tabia ya kuangalia nje, mionekano ya watu nje, lakini wewe unayetazama mioyo ya watu wako hao, tazama moyo wa mama yule anayepita kwenye pito ambalo kwa uwezo na nguvu zake hawezi, anahitaji msaada kutoka kwako. Ponya moyo wake, ponya afya yake, ponya nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa rehema, uchunguzaye mioyo ya watu wako hao, Baba, pita kama ambavyo ulisema utatembea katikati ya kusanyiko. Nami naomba e Bwana, mchana wa leo tembea katikati ya kusanyiko. Utatembea wapi? Tembea katika mioyo yao. Roho Mtakatifu ambaye Bwana ulituachia kama ni ahadi yako ya kwamba utakuwa naye mpaka ukamilifu wa dahari. Roho Mtakatifu, pita, husika na mioyo ya watoto wako, husika na madhabahu zao katikati ya mioyo yao, kama ambavyo Bwana unasema yatupasa kuabudu wewe katika roho na kweli. Waabuduo halisi inatupasa kuabudu wewe Mungu katika roho na kweli. Tembelea madhabahu yako takatifu, kama na Mungu anatuambia kwamba miili yetu ni hekalu lako takatifu, na kwamba mtu asikiliharibu hekalu lako utamharibu pia. Ee Mungu wa neema, miili yao isiharibiwe, na kama imeharibiwa miili yao Yesu, waharibu wanaoharibu miili yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa rehema zako Mungu wasaidie, saidia biashara zao, saidia kazi zao, saidia kila kitu wanachokifanya kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Msaidie huyu mama, e Bwana, wengine wana mahitaji yao. Oh Bwana Yesu, kama ambavyo Sara mtumishi wako uliahidi kwa neno lako, e Bwana, atapata mtoto. E Mungu, kwa neema yako sasa wasiokuwa na watoto wakapate watoto. Oh Yesu Kristo wa Nazareti hai, watu wale ambao ndoa zao haziko vizuri zikapate kusimama sasa, jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Biashara zao, wengine wanapita kwenye uchumi mbaya, wengine wameharibiwa nafsi zao, wengine wameharibiwa mioyo yao. Yesu wasaidie katika jina la Yesu Kristo. Mungu wasaidie katika jina la Yesu Kristo. Oh Mtakatifu wa Israeli, saidia kanisa lako sasa kwa umoja huu, e Bwana, tuendelee kuwa na umoja katika jina la Yesu, kama ambavyo mafuta yashukako ndevuni mwa Haruni, ndipo ambapo baraka zako Bwana umezielekeza. Baba, kanisa hili likiwa ni kanisa la makimbilio, oh, katika jina la Yesu Kristo, kanisa hili likakutukuza wewe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa Bwana umejibu haja za mambo ya watumishi wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umejibu maombi ya watumishi wako. Asante Bwana Yesu, kwa imani tunaamini ya kwamba Bwana umejibu kama ambavyo ulisema, kabla hamjaomba nitajibu, na mtakapokuwa katika kunena utasikia. Baba, tunakushukuru kwa sababu umesikia. Lihimidiwe jina lako Yesu, kwa sababu ni Mungu naishi. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Napenda